Habari asubuhi mtazamaji wa TBConline, naitwa Ezekiel Simbeye, nyuma ya kamera ni Elias Kavila, na leo tumekuleta maeneo ya Tandale kwa Tumbo. Tandale kwa Tumbo ni ndani ya jiji la Dar es Salaam ambalo ni maarufu kwa matukio mbalimbali, lakini mimi nimekuletea katika eneo hili ambalo awali ilikuwa ni eneo korofi sana kwa maana ya ubovu wa miundombinu, kwa maana ya barabara, lakini hata hilo daraja ambalo unaliona hapa nyuma lilikuwa ni korofi sana kwa matumizi au maisha wa Tanzania. Kwa sasa hivi bwana, tunajivunia kwamba daraja limetengenezwa vizuri na barabara ni kubwa unavyoiona, magari yanapita kwa uzuri na usalama kabisa. Hii ni nini? Kwa maana kwamba serikali ya awamu ya tano imeendelea kuboresha miundombinu katika maeneo mbalimbali, na hii ni eneo mojawapo la kujivunia. Hapa huduma ya usafiri ni muda wote, masaa yote, hata ikinyesha mvua hakuna kero yoyote. Mtanzania na kuomba sisi watumiaji wa barabara hii hapa, watu wakazi wa Tandale, lakini na wengine wanaopita tu, tutumie vizuri miundombinu, tupatunze hapa ili hata vizazi vyetu waje kuvitumia. Kutoka hapa mimi na Elias Kavila tunakupeleka meza ya magazeti. Kwenye meza ya magazeti kuna nini? Twende tukashuhudie kwenye vichwa vya habari vinasemaje. Vichwa vya habari vya magazeti siku ya leo tarehe 15 Jumanne. Mtazamaji wa TBConline, nimefika kwenye meza ya magazeti. Hebu tupitie kwa haraka haraka vichwa vya habari vya magazeti leo vinasemaje. Ni meza ya magazeti maeneo ya Bamaga. Tumekuta wananchi wakipitia pia vichwa vya habari katika magazeti ili wakivutiwa waweze kusoma. Sasa mimi nikupitishe kwa haraka haraka tu kwenye magazeti ya leo, ambapo ninaanza na gazeti la Tazama. Tazama, habari kubwa kabisa inasema kasi ya JPM ya ungwa mkono, wa Tanzania waonyesha matumaini dhidi ya serikali yake. Kwenye gazeti la Jamhuri, LATRA wakubali yaishe. Hiyo habari kubwa kabisa katika gazeti la Jamhuri. Ikiingia kwenye gazeti la Habari Leo, Habari Leo habari kubwa kabisa inasema Biteko awasha moto soko la madini. Habari kubwa, habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili. Nikikupeleka kwenye gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa inasema Biteko acharuka. Acharuka vipi? Utaikuta kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Teknolojia yaisaidia kutokomeza ujangili wa faru. Peleka kwenye gazeti la Uhuru, habari kubwa kabisa ni ile inayosema 13 kizimbani kwa kuisababishia BOT hasara ya bilioni 4.6. Habari nyingine ni lori la gongana uso kwa uso na Haisi, watu 14 wapoteza maisha. Mtazamaji, hayo ni magazeti ambayo nimekupitisha kwenye habari kubwa kabisa, lakini nikikupitisha kwa haraka haraka kwenye magazeti ya michezo, nikianza na gazeti la burudani, habari kubwa inasema Kaze atema nyota 7 Yanga. Hiyo ni gazeti la burudani. Peleka kwenye gazeti la Mwanaspoti na kumaliza kabisa ni jembe hili hapa. Saido naye fresh, kocha Kaze azidi kunoga Yanga. Mkata umeme Luksa kesho. Luis Chama watu wa da na mzuka mwingi. Hayo ni magazeti, vichwa vya habari katika magazeti haya. Nafikiri wewe mwenyewe ukipita hapo karibu na meza magazeti ulipo popote pale, unaweza ukajipatia nakala moja hapo ya gazeti ambalo umeona umevutiwa na habari yake, ili uweze kujua kwa kina vitu gani vimeendelea kwenye habari hiyo. Naitwa Ezekiel Simbeye, nilikuwa na Elias Kavila. Tunamaliza kwa namna hiyo, nikutakie siku njema na majukumu mema siku ya leo.